Katika kitu ambacho nimekiona sasa kinafanyiwa kazi kwa nguvu kubwa ni kwamba mtu mwema hatakiwi kuzungumza, ila mtu mwema anatakiwa kusikiliza. Ukizungumza wanakupa jina, unashindana na serikali, kwa sababu mtu mwema siku zote ukizungumza utapinga mabaya, ukizungumza utachochea watu watende mema. Na sasa hivi imedhaniwa, imepambanuliwa, imetafsirika kwamba uovu ndio serikali, mauaji ndio serikali, wizi ndio serikali, maonezi ndio serikali. Kwa hiyo ukipiga tu maonezi, ukipiga tu wizi, ukipiga tu dhuluma, haraka sana unakuta wanainuka watu, acha kupambana serikali, acha kupambana mamlaka. Nasema saa ngapi? Saa ngapi nilipopambanapo na serikali? Saa ngapi nilipopambanapo na mamlaka? Jibu nalikuta kimya kimya kwamba itakuwa kwa sasa mauaji ndio serikali, itakuwa kwa sasa maonezi ndio serikali, itakuwa kwa sasa ulevi ndio serikali, itakuwa kwa sasa utekaji ndio serikali. Kwa sababu mimi nimezungumza utekaji, nimezungumza usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine. Na mwisho wa siku inafika mahala kwamba sasa na wewe mhubiri usiongee chochote, kwa sababu ukiongea ubaya unapambana serikali. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kinaonekana sasa duniani hakiwi na nafasi yoyote ni mtu mwema kuzungumza. Na watu wema kwa vyote vile, na nyie uliyetaka kujaribu kuishi maisha ya wema, kwa sababu ya hatari ya kuzungumza. Na sisi sasa tunaamua tubaki na maombi. My dear, dunia haikubadilishwa na maombi. Dunia haikufika hapa ukuombewa kuzimu. Yule awe anawaza sana umalaya, yule awe anawaza sana kulipa kisasi kwa kuua mtu. Haukuombewa kuzimu. Yalitamkwa maneno, yakapangwa mambo kwa maneno, yakafanya jambo lililoleta hasira ndani yako. Yalisemwa maneno yakapromoti muonekano wa mwanamke au mwanaume, ukajijenga kichwani mwako, likabaki tu kwamba faraja ni kuzini. Unaweza ukatulia vizuri akili ukimpata mwanamke fulani, ukimpata mwanaume fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nitangaze maneno haya ya kwamba dunia pasipo na sauti ya haki, dunia inazidi kuanguka, dunia inazidi kuporomoka, dunia kuanguka itaanguka. Alimadam sauti ya haki ni sauti haramu, sauti ya kupinga mabaya ni sauti haramu, dunia kuanguka inaanguka. Inaanguka hata kama silaha zinaongezeka, inaanguka hata kama watu wa kikundi fulani wanazidi kupata cheo, dunia inaanguka. Inaanguka hata kama CCM itakuwepo, dunia inaanguka, nchi itaanguka. Alimandam sauti ya haki ni adui wa wanadamu wanaoishi sasa. Na wakati mwingine akili ni kwamba ukiwa kwenye gari ambalo linaenda kuanguka, kuna mahala likiwa kwenye mwendo unaoweza kuruka, unatakiwa kuruka. Ukiwa kwenye gari ambalo linaenda kuungua, unaweza kuruka, unatakiwa kuruka. Kuna mahala pana watu wanaweza kuvunja kioo, unatakiwa uvunje kioo, uruke, unatakiwa kupiga kelele. Mtu mwenye akili utatafuta kujiokoa hata kama utaonekana mjinga. Lakini ukishaona kabisa gari linaelekea kuungua ama nyumba inaelekea kuungua, unatakiwa utafute pa kupita huku ukiwa unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikwambie kwamba wema ni kuendelea kufanya ulilotakiwa kufanya. Tusiposema Kila ambacho mwanadamu alitakiwa kukifuata, wao wanaendelea kusema tunachotakiwa kukifuata, ambacho makahaba na walevi malaya wanaona ndio kilicho sawa, na kutangazia ya kwamba kiongozi yoyote aliye mlevi, aliye malaya, hatoi tamko lolote lililo na uheri kwa mwanadamu, lililo na kesho nzuri kwa mwanadamu. Tamko lolote msingi wake ni maangamivu, kwa sababu asiyewatunza wa nyumbani mwake, asiyewajali wa nyumbani mwake, hawezi kujali mtu mwingine yoyote. Ikumbukwe, malaya yeyote wakati mwingine hajali hata matunzo ya wazazi wake, ya kwamba kuna heshima waliitazamia wakati fulani kuja kuiona kupitia maisha yake. Mara nyingi anakuwa hajali watoto wake, anakuwa ameoa ameolewa, lakini anafanya kitendo ambacho watoto wake wakiona wataumia, ambacho mke wake akiona ataumia, ambacho mume wake akiona ataumia. Na kutangazia yule asiyeweza kujali hisia za mkewe, asiyeweza kujali hisia za watoto wake, asiyeweza kujali hisia za wazazi wake, hawezi kujali hisia za Makonde kama wewe, hawezi kujali hisia za Masai kama wewe, hawezi kujali hisia za Mngoni kama wewe, hawezi kujali hisia za Mbena kama wewe, hawezi kujali hisia za Mnyakyusa kama wewe. Kama hajali hisia na maumivu ya mkewe na maumivu ya watoto wake, hawezi kujali hisia za mtu mwingine utakayeumia. Hawezi kuleta mpango unaoweza kunusuru mambo. Daima ataleta mpango utakaofurahisha makahaba wake, utakaofurahisha malaya wake, utakaofurahisha mipango aliyo nayo baada ya kazi anaenda wapi. Haleluya! Kuhubiri kumcha Mungu daima ni kupiga kelele ya kwamba kama unataka kubaki kwa mkuu wa wilaya, kubaki kuwa RPC, kubaki kuwa mkuu wa mkoa, kuwa waziri, acha umalaya, acha ulevi, kwa sababu baada ya hapo hautaamua lolote lililo jema kwa watu. Inawezekana unapenda uwaziri, unapenda kuwa kiongozi. Ukipenda boga penda na ua lake. Ukipenda kuwa kiongozi penda na masharti ya kuwa kiongozi ni nini. Biblia imeshasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Na kama Biblia hutaki kuiamini, basi wewe mwenyewe jua tu. Mtu yoyote ambaye akili yake itakuwa imekamatwa na mwanamke fulani, imekamatwa na zinaa fulani, hana wazo jema la maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia imesema mlevi ni mtu ambaye analala juu ya mti na anajiona yuko kitandani, anaona mageni na anasema mageni, na ndio anayotoa mwongozo. Dunia ilipo, Bwana asifiwe. Dunia ilipo, pamoja na kwamba inadhaniwa ukihubiri haki haiwezi kusikia, ila nataka nikwambie unatakiwa uendelee kuhubiri haki. Tumia njia ambayo itafanya ufike, uwaufikie wanadamu. Bwana asifiwe. Hivi wanang'aka hivi kwenye mitandao. Wanasema kwenye mitandao huko sio kwa kuhubiri, kuhangaika na maisha ya watu. Huko kwenye mitandao ni kwa kuonyesha tu maumbile na ngono na uzinzi. Sema hapana, tatumia mitandao yenu hiyo hiyo. Alimadamu ndo mnakoingia utatumia hiyo hiyo. Tutaona tukio baya tutalipiga. Imeandikwa, mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi. Mlinzi ni anapoona tukio lolote baya la uharibifu. Mlinzi ni kupiga firimbi, ni kupiga kelele na kusema naona watu wanazini kwenye ukuta wa nyumba, naona watu wanaiba kwenye ukuta wa nyumba. Kazi ya mlinzi ni kupiga kelele anapoona jambo haliko sawa. Naona mtu huyu anaua mtu fulani. Sasa hivi lugha kali, acha kufuata maisha ya watu, acha kushughulika na maisha ya watu. Nataka nikujulishe kwamba kuhubiri au kuwa mtu mwema au kuwa mtu mwenye haki ni kushughulika na maisha ya watu, ni kushughulika na maisha ya watu. Jema analofanya mtu unalitangaza ili watu wajifunze. Baya analolifanya mtu unalitangaza ili watu waepuke kufanya. Mhubiri wakati wote alidili na maisha ya watu, wakati wote.
Aliona tukio akaonya tukio linalofanywa na mtu ili na watu wengine waache kufanya tukio la aina ile. Akina Elia walishughulika. Mhubiri gani ya kushughulika na watu? Nani anaitwa mwamuzi? Alikuwa anaamua panya. Ukisikia mwamuzi ni alikuwa anaamua migogoro ya watu. Bwana asifiwe. Ukisikia nabii alikuwa anatabiria watu baada ya matendo fulani waliofanya. Lolote ambalo mtu alifanya, nabii amelisikia kwa masikio haya au yale unayoita rohoni, alitokea mbele ya mtu yule, alimwambia kwa kitendo hiki ulichokifanya yanayokuja ni 1, 2, 3. Nabii, mchungaji, mhubiri anadili na watu, mpaka hawa kina Sondamuno waliojaa sasa hivi nao wanadili na watu, ila wao kwa sasa wanadili kuwasifia walevi na wezi na wauaji kwamba wako salama, lakini hakuna anayehubiri hadili na watu. Bwana asifiwe. Sasa naongea haya ni mazuri sana kuyasikia, lakini wenyewe wakisikia hapa wanasema husikii, tutakunyosha. Mimi nakujulisha kwamba nyooka ukiwa katika njia iliyonyooka, wakunyooshe ukiwa katika njia iliyonyooka. Mwanadamu vyovyote ilivyo, utakuja kufika mwisho wa maisha yako. Swala ni vema ujue utakuwa mgeni wa nani, utakuwa ulifanya nini duniani. Najua sababu itakuwa lakini walikuwa wanatesa sana, palikuwa panatisha sana, walikuwa wanaumiza kutesa kama walivyomtesa mchungaji. Niliogopa. Utafahamu iliwezekana, kwa sababu hata usipoteswa kama anavyoteswa mchungaji, bado maisha yatakutesa, kwa sababu Yesu ukisikia maandiko yanasema aliyachukua madhaifu yetu, aliyachukua mateso yetu. My dear, we jua hatuteseki kwa sababu tumeandikiwa kuteseka. Tunateseka kwa sababu tunachukua ni mateso ya mtu mwingine. Haleluya. Hatuteseki kwa sababu tumeandikiwa kuteseka. Tunateseka kwa sababu kuna mtu alitakiwa kuteseka, kuna mtu alikuwa anateseka, unaamua kuingia badala yake. Kwa sababu kuwa mhubiri ni kununua kesi isiyokuhusu. Kuwa mhubiri ni kununua ugomvi usiokuhusu. Ila wewe hauendi kugombana, wewe unaenda kusimama mbele ya yule anayetaka kumpiga aliyemwonea. Hampigi yule, anakupiga wewe. Usikie, usipoteswa kwa ajili ya watu, bado utateswa kwa ajili yako, kwa sababu dunia bado inaamini ni ubabe tu na wababe tu wanaotakiwa kuishi. Aidha na wewe jifunze ubabe, lakini kwa bahati mbaya hata ukiamua uwe mbabe utateswa, utawakuta wababe kuliko wewe. Na hata kama hujui mpaka dakika hii unateswa. Aina yako ya kusafiri, kula chakula, unavyolala, wewe jua unateswa. Na ndio maana kipande cha wengi wenu natamani kufa, natamani kujinyonga. Katukio kadogo tu na kutu nafikiria hivi ni afadhali ningekufa tu. Baadaye ukipita unaanza lakini kale kalikuwa kadogo. Hata wanaojinyonga wanajinyonga kizembe, ila kale kalikuwa kadogo. Yamejirundika, yamo mengi ndani yako. Hii ni kwa sababu mwanadamu sio huyu anayeishi sasa. Huyu inatakiwa kiwepo kizazi kinachopigana asiwe huyu. Mwanadamu abadilike, mwanadamu ageuke. Bwana asifiwe.
Sasa inawezekana katika kupigana kwako kitabadilika chochote ama hakitabadilika chochote, lakini utahesabiwa haki. Amen. Nikwambia kuwa mwema, kuwa mwenye haki, kuhesabiwa haki si lazima patokee matokeo makubwa. Pazaliwe vitu vinavyoonyesha ndio ulikuwa unapigania. Hapana. Kuwa mtu mwema, kuwa mwenye haki ni kuonekana ulionekana katika njia ya haki, katika njia sahihi, katika lile lililokupasa kufanya, hata kama halikuzaa chochote. Kwa sehemu kubwa watu wema, watu waliokuwa na moyo uliokuwa mwema, hawakuwa na mtu kushoto wala kulia aliyewaunga mkono. Hawakuwa na watu wengi waliowaunga mkono. Alikuwa tu ni kama jamaa mwenye mambo ya kujiona, ya kujifanya, kujiona, kujifanya. Ndio maana kulikuwa na watu kama akina Elia, wana sifa kubwa sana duniani, lakini wakati wake hata manabii waliokuwa manabii wa Bwana hawakumjua Elia ni nabii wa Bwana, kwa sababu katika maeneo mengi alitokea na msimamo ambao wengi hawakubaliani nao. Katika kitu ambacho mimi nimekiishi na nitakiishi, mimi siwezi kukubaliana na jambo, kufanya jambo, kuunga mkono jambo, kupongeza jambo kwa sababu limeungwa mkono na wengi. Na huo ndio ubinadamu, huo ndio ucha Mungu. Jana au juzi nimekwambia kuwa mtu mwema ni kuwa mtu unayetabirika, mtu ambaye watu wanakujua. Nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Watu wawe wanajua ukionekana wewe ili utakataa, ukionekana wewe ili utapinga, na ukitokea unatokea na unapinga, na wanasema si tulisema. Bwana asifiwe. Unajua wachungaji, manabii, wahubiri wote wamekuwa wa kawaida kwa sababu kila wanapofika wanakuwa sawa na upepo ulioko pale. Kama hapa inatakiwa kusifia wadhalimu, waovu, wauaji, wachungaji huanza kusifia wadhalimu, waovu na wauaji, ili tu avutepo siku, aonepo wajukuu. Bwana asifiwe. Walioitwa walokole au wacha Mungu kwa sehemu kubwa, na nyie mahali pakitisha mnaamua kuchukua ile hali ambayo ni kama utaokoa maisha yako. Sio mimi. Mimi niko hapa, sina umoja wa wachungaji walio karibu na mimi wanaoweza kuhangaika ikinikuta gumu lolote. Sina umoja wa wakuu, ni kwa sababu mimi natabirika.